Wakubwa, hizi ni lawama ambazo watumiaji wengi wa Android wanalalamika, na mimi najiuliza ni kwa nini WhatsApp wameamua kuwapendelea watumiaji wa iPhone na wakawatenga watumiaji wa Android. Sijajua ni Android zote, ila ngoja nikuonyeshe na wewe kama unatumia Android ujaribu kama kwenye simu yako ipo. Hivi unajua kwamba ukiwa na iPhone ukiingia WhatsApp ukitaka kumtumia mtu document unaweza ukaja hapa kwenye alama ya kujumlisha, then ukaja hapa document, kuna sehemu ya kuskani kama hivi na kuonyesha. Na scan page ya kwanza, automatically imepiga picha, na kuja page ya pili automatic pia itapiga picha. Naweza nikaja page ya tatu pia automatically inapiga picha, na hizi zote naweza kuzipata hapa nikazihakikisha kwamba nataka kutumia ipi na ipi, na baada hapo naweza nikaja hapa ndani na nikamtumia mtu kama document. Na hii inaweza kukusaidia kutengeneza PDF kwa kutumia WhatsApp na ukamtumia ambaye unataka kumtumia. Sio lazima uwe na application. Changamoto ni kwamba watumiaji wengi wa Android wanalalamika simu zao hazina. Kama simu yako inaweza na simu ya Android, comment hapa chini ni simu gani uwasanue wanakitaa. Kama wewe ni mtumiaji wa iPhone, anza kuenjoy kutumia hivyo kama ulikuwa hujawahi kutumia. Na kama utaenjoy, make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips. Ila WhatsApp wametuzingua kweli kweli watumiaji wa Android.